Moja ya wachezaji waliodumu sana hapa nchini Tanzania kwenye klabu hizi kubwa za Simba na Yanga, na kwa kiasi kikubwa pia alikipiga kwenye klabu zote hizi, ni mchezaji wa kimataifa Emmanuel Arnold Okwi kutoka Uganda, The Cranes, ambako alikipiga hapa nyumbani kwa klabu zote hizi kwa mafanikio makubwa, licha ya kwamba Young Africans hakukaa kwa muda mrefu. Lakini nyota wa timu ya Al Ittihad FC ya nchini Misri na star wa zamani wa klabu ya Simba Emmanuel Arnold Okwi inaelezwa kuwa hayupo kwenye kambi hiyo kwa muda wa mwezi sasa. Raia huyo pia wa Uganda ambaye pia ni nahodha wa timu ya Uganda The Cranes, Emmanuel Arnold Okwi inaelezwa kuwa yuko kimya mpaka hivi sasa kuhusu kurejea kambini, na ikidaiwa kwamba huenda akawa amelamba dili lingine mahala pengine. Lakini kwa mujibu wa tovuti ya Korabia.com ya nchini Misri ilimnukuu rais wa klabu ya Al Ittihad Mohamed Mousel mara baada ya mchezo wa timu hiyo dhidi ya Ismailia wakishinda goli 2-1. Mohamed amesema kuna wachezaji akiwemo Okwi hawapo kambini, wametoroka kwani tumewatumia barua lakini bado yuko kimya. Walikwenda kwenye timu zao za taifa lakini hawajarudi mpaka hivi sasa. Ripoti nyingine zinadai kuwa Okwi ameamua kutokurejea klabuni hapo katika klabu yake hiyo kwa kuwa mkataba wake ulimalizika Juni 31 mwaka huu na hakuwa na mazungumzo ya kumwongezea dili jipya. Okwi amefanikiwa kufunga mabao matatu katika mechi 17 alizocheza nchini ndani ya timu hiyo msimu huu, ikiwa ni moja pia ya vitu ambavyo vinatazamwa kama sababu ya yeye kutokurejea tena klabu hiyo kwa sababu ya mazungumzo hayakuwa mazuri baina yao na wenzake katika timu hiyo. Ikumbukwe alifanya vizuri sana akiwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo pia miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akihusishwa kuhusu kurejea kwake katika mchango wake mkubwa, kwani bado ni miongoni mwa wachezaji wanaotazamiwa kama nyota pindi anapoenda kwenye klabu zingine nje ya Tanzania. Amekuwa hafanikiwi sana kama ambavyo amekuwa akicheza hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo huenda kukawa na taarifa zingine zozote muda wowote kuanzia hivi sasa. Kama hili litawezekana, basi tunaweza tukaangalia kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuingia kwenye rekodi na mahojiano tofauti na haya ambayo tumekuwa tukishuhudia baina ya Emmanuel Arnold Okwi na wengine tofauti tofauti, wakiwemo viongozi wa vilabu tofauti hapa nyumbani nchini Tanzania, na huenda ikawa ni Young Africans ama Simba, kwa sababu ni miongoni mwa vilabu ambavyo amepitia, na mazungumzo ya awali yanaeleza kwamba hataki kabisa kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwake yeye pia anaamini kwamba vitampa nafasi ya kuweza kutazamia ni maeneo gani, ni sehemu gani aweze kurejea na kuhakikisha kwamba anaendelea kupata mwendelezo wa kufanya vizuri zaidi katika kile ambacho yeye binafsi anakitazamia kama moja pia ya mafanikio makubwa kwa upande wake. Lakini kwa uhakika zaidi, taarifa ambayo tunayo ni kwamba Okwi aligoma kufanya mazungumzo na amegoma kurejea katika klabu yake hiyo, ikiwa ni mojawapo ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinatazamiwa huenda vikampa kile kinachokitaji kwamba ni maslahi mengine mahala pengine, na kwa kiasi kikubwa kuona ni kitu gani ambacho yeye binafsi anaweza akakifanya na mwisho wa siku ikampa manufaa makubwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumziwa sana pia kwamba kulingana na kile ambacho ameamua kuweza kukifanya, ni mchezaji ambaye anafahamu namna gani ya kwenda kupata mafanikio sehemu kwa maana ya kwa maana ya fedha, lakini hii amefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika timu tofauti tofauti zikiwemo timu za Uarabuni ambako ameenda mara kadhaa na kurejea hapa nyumbani na kufanya vizuri pia. Ni kitu ambacho amefanikiwa kukifanya na nadhani ni moja ya vitu ambavyo yeye alijiwekea kama malengo yake katika soka la Uarabuni, akitazamia kabisa na kufahamu ni kitu gani ambacho yeye kinachukua nafasi kwa upande wake na mafanikio makubwa ambayo ameyapata akiwa nje ya timu zetu hizi za Afrika Mashariki, kwa maana ya Uganda, hapa nyumbani nchini Tanzania na kwingine kote tofauti. Ameuzwa kutoka Simba kwa dau kubwa tunafahamu, na mara kadhaa pia aliondoka na kuweza kurejea. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hilo kwake linawezekana, na uwepo pia wa taarifa ya kwamba Luis Miquissone huenda akauzwa, kwa maana ya taarifa ambazo zipo zikuhitajika na club kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly ni moja kati ya taarifa ambazo pia kwa Simba bado zinaumiza vichwa kwamba ni mchezaji gani atakuwa ni mchezaji sahihi wa kuja kuchukua nafasi yake na kuweza kuhimili na kuenenda nayo kadiri ambavyo hilo litawezekana. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania katika tetesi za soka. Lakini kwa Emmanuel Arnold Okwi mwenyewe pia tutamani kuweza kusikia kutoka kwake na tutafanya mahojiano naye kama itawezekana.
Baada ya hapo tutakuletea moja kwa moja na kujua kitu gani ambacho kinachukua nafasi kwa upande wake na amekumbwa na nini.